Kwa jina naitwa Muhidin Shangwe, ni mhadhiri kutoka idara ya sayansi ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Eneo langu la utafiti hasa ni kuhusu mahusiano ya kimataifa. Sasa hivi China ni wanaita the world's biggest exporter. Ni taifa ambalo linauza bidhaa nje kuliko taifa lingine lolote. Kwa hiyo ile trade volume yake na nchi moja moja au na bara kama la Afrika imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa Afrika, China mwaka 2000 na kama nakumbuka vizuri 2009, 2011 sijui. Ilikuwa nisemeje, ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Afrika. Kama nchi ukiacha, kwa sababu kuna wale washirika wakubwa wa kibiashara lakini wanakuwa ni mkusanyiko wa nchi, kwa mfano Umoja wa Ulaya, unaona. Lakini kama taifa moja, China ikawa ni mshirika mkubwa wa kibiashara Afrika. Sasa hiyo ni kwa Afrika. Ukienda kwa nchi moja moja pia kulikuwa na mabadiliko makubwa, na leo tunaweza kusema kwamba Tanzania ni moja kati ya washirika wakubwa sana, kama sio mkubwa kuliko wote, kwenye sekta ya biashara. Kwa hiyo biashara imekuwa sana kwa sababu ya kukua kwa uchumi wa China, kukua kwa nafasi ya taifa la China kibiashara duniani imesaidia sana, na mfumo wa kibiashara sasa ni biashara ni wa kibepari zaidi. Tofauti labda na zamani ilikuwa inaendeshwa na itikadi zaidi, lakini sasa hivi ni wa kibepari zaidi. Na kwa kibepari maana kwamba ni kuhusu ni faida. Kwa hiyo ni biashara lakini unaangalia faida. Sio ile kwamba tunafanya biashara sipati faida lakini kwa sababu ni rafiki yangu nitakuvumilia. Hapana, ni mfumo wa kibiashara ambao ni wa kibepari, na kibepari ni kupata faida. Kwa hiyo hiyo labda tunaweza kusema ndio sura mpya ya biashara kati ya China na hizi nchi kama za kwetu, tofauti na zamani ambayo ilikuwa labda naweza kusema ni kiitikadi zaidi kuliko labda maslahi ya kibiashara. Na sasa hivi ni purely business, ambayo sio kitu kibaya sana kwa sababu sisi pia tunataka kufanya biashara. Naam. Kwa Afrika, mimi nadhani kwa tamaduni za Kiafrika, ukiwa kwenye wakati mgumu kama hivi tu, katika wakati mgumu wa janga la corona, alafu mtu akakutembelea, nadhani ni jambo zuri kwamba kwanza inaonyesha kwamba anajali, si ndio? Na kwamba janga hili halizuii ukaribu wetu, si ndio? Wengine hawasafiri kwa sababu hiyo, lakini wanasema bwana, wote tuko kwenye shida, lakini mimi nitakuja kukuona, tuzungumze yale tunaweza kushirikiana wakati huu huu wa kipindi kigumu. Kwa hiyo symbolically, in a cultural sense, nadhani ina uzito huo wa kitamaduni zetu kwamba tuko katika shida, lakini mtu bado ametake trouble, ametoka mbali, anakuja kukusabahi na kukusikiliza na kuona namna ambavyo mnaweza kusaidiana kusaidiana kwa ujumla. Na inakuja wakati ambapo kama nilivyosema, watu wengine wanaogopa sana kusafiri sasa hivi, si ndio? Hasa mataifa magharibi wanaogopa sana kusafiri. Lakini uhusiano wa China na Afrika umekuwa ukielezewa kama ile wanaita all weather friendship, kwamba ni urafiki ambao haujali majira, inyeshe liwake, sisi ni marafiki, shida raha, sisi ni marafiki. Kwa hiyo yote hiyo inaangukia kwenye hiyo hicho nilichokuwa nakisema kwamba tuko katika matatizo, lakini hao jamaa wameona kuna haja ya kutembeleana bado na wamekuja, ambavyo tofauti na mataifa mengine pengine tunasema hawatembeleani sana wakati huu, si ndio? Anaenda nchi tano za Afrika, si ndio? Kwa sio kila nchi ya Afrika. Kitafiti bado tuna dadisi kwa nini aende Seychelles, kwa nini asiende South Africa, kwa nini asiende Togo, si ndio? Lakini hiyo ni mjadala mpana zaidi. Lakini kwanza niseme kwanza China wana a long tradition ya kufanya waziri wao mambo ya nje kufanya ziara mwanzo wa mwaka nje ya nchi, hasa Afrika. Na ziara ya kubwa sana ambayo inasemwa sana hata kusoma vitabu ilikuwa kuna waziri wa mambo ya nje ya China alikuwa anaitwa Chou Enlai, sio kama umewahi kumsikia, miaka 60. Alifanya ziara katika nchi 10 za Afrika miezi kama hii Januari, usually January labda na February, mwanzo wa mwaka. Kuna huo utamaduni kwa Wachina kidiplomasia, waziri wao kwenda nje ya nchi kutembelea baadhi, hasa Afrika. Kwa hiyo ni Huyu Wang Yi kuja ni katika mwendelezo wa hiyo tradition, diplomatic long diplomatic tradition kwa upande wa China. Lakini nataka kusema kwa Tanzania ina maana nyingi. Uhusiano, diplomasia ya Tanzania imekuwa kwenye niseme spotlight, imemulikwa kwa ngazi katika ngazi ya kimataifa tangu Rais Magufuli aingie madarakani. Lakini recently ni kuwa kuhusu uchaguzi ambao umeshutumiwa sana na nchi za magharibi. Wametoa matamko, wametweet kama unafuatilia, kwamba haukuwa huru na haki na kuelezea wasiwasi wao au concerns kwamba Tanzania sasa inaelekea, inatoka kwenye demokrasia inaenda kwenye utawala wa kiimla na kama hiyo. Kumekuwa na hayo mazungumzo, lakini kwa China haijawa hivyo, si ndio? China ilikuwa moja ya nchi na labda tutahitaji kuthibitisha hili, lakini kuna mtu alisema nchi ya kwanza nje ya Afrika kumpongeza Rais Magufuli kwa uchaguzi na kuchaguliwa kuwa rais. Wengine walikuwa hawapongezi, wengine wanasema, wanaelezea zile wasiwasi wao juu ya mchakato wa uchaguzi, lakini China ilikuwa wa kwanza wamefanya hivyo. Kwa hiyo kidiplomasia ina maana kubwa kidiplomasia kwamba ni serikali mpya imechaguliwa, ya tuseme hii ya awamu ya pili, alafu unapata mgeni mzito kutoka taifa kubwa duniani, si ndio? Kwa hiyo ni ishara kwamba kwanza China hawana tatizo na uchaguzi wa Tanzania kwa sababu wenyewe wanachukulia kwamba ni swala la ndani, tumalizana wa Tanzania wenyewe, na kwamba wako tayari kuendelea kushirikiana na serikali hii katika mashirikiano ya kibiashara na ya kidiplomasia kwa ujumla. Kwa hiyo ziara ina ujumbe huo. Kwa hiyo nataka nielezee huo uzito wa kidiplomasia katika muktadha huo. Lakini kwa hiyo imekuja wakati ni ziara ambayo pia imekuja kuonyesha kwamba China bado wako very active kwenye sekta ya miundombinu. Nikizungumzia China, sizungumzii serikali ya China, lakini pamoja na makampuni ya Kichina. Na hasa baada ya kusimama niseme kwa mradi wa Bagamoyo, ambapo baadhi ya wachambuzi, watu wengi waliona kwamba sasa mahusiano ya Tanzania na China ni kama yamedorora hivi. Kwa hiyo ziara hii pia inakuja kuonyesha kwamba mahusiano hayo bado yako imara na watu bado wako tayari kushirikiana, tofauti na pengine tulivyodhani kwamba kusimamishwa kwa mradi wa Bagamoyo labda kutapelekea kudorora fulani kwa mahusiano ya nchi hizi mbili kibiashara na kidiplomasia. Uhusiano wa Tanzania na China kwa miaka mingi umekuwa ni wa kipekee, ni wa kirafiki, wakati mwingine kupindukia labda. Kuna uhusiano mzuri kati ya serikali mbili, lakini kuna uhusiano mzuri kati ya vyama vinavyotawala, kati ya CCM na chama cha Kikomunisti cha China kwa mfano. Na hata hiyo unayosema, wanasema all weather friendship kati ya China na Afrika, pengine Tanzania ndio kielelezo au moja ya nchi za Afrika ambazo ni kielelezo cha uhusiano huo, urafiki huo usio na majira, yani inyeshe mvua. Kwa hiyo lakini sidhani kama ndio sababu kubwa ya kufanya kampuni za Kichina kushinda hizo tenda. Nadhani sababu kubwa ni kwamba kampuni zile ziko tayari kufanya kazi kwa makubaliano tofauti tofauti. Kampuni nyingi za nchi za magharibi, kwa mfano, mnaweza kukubaliana, wanaweza wakashinda tenda, lakini wanataka malipo jumla. Kampuni ya Kichina inaweza kasema leta robo, labda huna hela sasa hivi, si ndio? Tumekubaliana, lakini bwana sasa hivi sina hela. Sema hamna shida, una ngapi? Labda na 20% ya bajeti nzima, leta hiyo, alafu baadaye utanipa. Umeona eh? Kwa hiyo kama mtu wewe ndio kwenye upande huu ambao huna una changamoto za kibajeti, utawafikiria hawa ambao wako tayari kulipa hata kwa installment. Lakini pia ni kwenye upande wa gharama, sehemu ambayo kampuni ya kimagharibi ingeweza kujenga kutaka bilioni 20 za Tanzania, kampuni ya China labda itataka bilioni 15. Umeona? Na sisi kwa hali zetu tutataka si ndio? Kwenda na huyu ambaye ana, lakini pia ni wa China wana capital kubwa sana sasa hivi duniani na makampuni yao yana pesa kubwa sana. I mean pesa nyingi. Kwa hiyo kwanza wako wengi, kwa hiyo unaweza kukuta katika mnaitisha zabuni zika bid kampuni 10, si ndio? Alafu unakuta 6 zinatoka China. Kwa possibility ya kampuni ya China kushinda hiyo zabuni inakuwa kubwa, si ndio? Ki logic, si ndio? Kwa hiyo unakuta 5 kati ya 10 zinatoka China. Alafu nchi nyingine zote na kampuni zinagawana hizo nafasi 5 zilizobaki. Afrika sasa sio Tanzania, tunabidi ifike mahala kwamba kujijengea uwezo wa kiviwanda kufikia level ambayo nao sasa wanaweza kupeleka China vitu ambavyo tayari ni vimepitia viwandani, bidhaa kutoka viwandani, kuliko kupeleka kama ni dhahabu itoke hapa ikachekechwe Japan afu ndio iende, unajua huo mchakato. Kwa hiyo unaweza kusema China wanavuna zaidi kwenye biashara, hasa ukiangalia hizo takwimu za import and importation na exportation. Lakini pia ukiangalia tunazungumza kampuni za China hapa zinavyokuja kufanya, zina win tenders kama walivyozungumza awali. Kwani kuna kampuni gani za Afrika zinaenda China na kuwin tenders? Sasa hiyo ikitokea, that's a two way sort of like transaction, but it's not happening. So ina maana kwamba talking about Africa, talking about Chinese companies coming to Africa, si ndio? And they have capital, they have the technology, the expertise that is needed. Alafu on the other hand, we don't have African countries or Tanzanian companies going to China to invest. Unaona, eh? Kwa hiyo unaweza kusema China is reaping the benefits ya hii transaction. Not that Africa is not reaping, kwa sababu tunapata infrastructure, tunapata, kuna knowledge exchange, si ndio? Akija engineer wa China hapo akiajiri vijana wa Kitanzania pale, kuna ile practical training, wanaona how the machines operate, how kuna hiyo, lakini pia kuna kwa mfano mambo ya scholarships. Mimi nimesoma China katika arrangement hiyo hiyo, kwamba you have African students or Tanzanian students going to China kusoma. Kwa hiyo kuna hiyo exchange katika knowledge level na technical na expertise ambayo inaendelea. Kwa hiyo tunasema sio kwamba hatu, na we also export vitu, si ndio? Tunapeleka China, lakini challenge ndio hiyo kwamba una export vitu gani? Ni vitu ambavyo ni processed tayari, which means kuna kwenye ile value chain ile kwamba kitu kinatoka kiko raw and then una kiprocess kinakuwa ni product and alafu ndio unauza product. By the time una export, hapa katikati kuna watu wengi wamefaidika, si ndio? Na ule mnyororo ule. Lakini sasa labda ilivyo challenge ni hiyo kwamba kitu kinatoka shimoni kinaenda au natoka msituni kinaenda. Je, Tanzania nyinyi mna mkakati gani na China? Ni swali ambalo mimi nadhani lina majibu. Ukiangalia hizi yote naona Tanzania inataka nini kwa China? They want Chinese capital in terms of investment, foreign direct investment. We want, si ndio? But we also want Chinese involvement kwenye hasa kwenye infrastructure project, lakini kwenye expertise also. Ndio maana kule Chato wamezindua chuo cha VETA, si ndio? Ni mambo ya ufundi. Kwa hiyo lazima kuangalia namna ya China ambazo wao wamefanikiwa sana kwenye mambo ya vocational training, mambo ya ufundi wa China, ambayo ndio backbone ya uchumi wa China actually. Uchumi hauendeshi na vitu vikubwa sana, ni hii tu mtu anajua kufix socket ikifanya nini, kuna mtu wa kufix, bomba limepasuka hapo, kuna mtu wa, unajua hivyo ndio vinavyo. Kwa hiyo na VETA nadhani katika mrengo huo, na China wanaweza wakasaidia, wametoa pesa, lakini naamini watakuwa na arrangements nyingine nyingi za kuhakikisha kwamba tunapata hiyo expertise.